Kaka. Kaka.
Subiri, subiri. Kweli. Subiri, tulie, tulie. Mimi nakunywa pombe zangu kwa hela zangu. Wewe nani? Wewe nani kwani?
Inakuwaje kakaangu unakunywa pombe kiasi hichi? Huoni kama inakutesa sana?
Kwani wewe nani kwani? Wewe ni nani?
Mimi hapa nimekukuta hapa chini ndio nimekuamsha.
Umetokea maeneo gani?
Mimi natoka mbali sana kakaangu.
Unatokea wewe unaenda wapi sasa?
Napoelekea kiukweli sipajui kakaangu.
Kwa nini?
Na matatizo makubwa sana kakaangu. Yaani hapo unavyoniona mpenzi wangu amenifukuza nyumbani. Na sijui hata saizi naelekea wapi.
Akuleleki zangu. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi nyumbani pale hamna mtu, naishi peke yangu na nyumba kubwa. Kwa hiyo tutaenda pale, tutaishi pale. Wewe ni kama dada yangu, sawa? Twende nyumbani.
Hapana, wewe nenda tu usijali.
Usijali wala usiwaze, usikitishe. Kula deki zangu, tuondoke nyumbani.
Taratibu.
Karibu sana nyumbani. Hapa ndo nyumbani kwangu. Nyumba hii nimepewa ulisi. Nimeachiwa ulisi na marehemu babu. Na marehemu babu naye kamwachia baba. Marehemu baba ameniachia mimi, akaniambia mwanangu ilinde. Na mimi kama hivyo unavyoona naifanyia mazingira yote, ujisikie huko nyumbani. Karibu sana.
Asante.
Nitahakikisha na kulinda kwa kila jambo ambalo litaweza, changamoto yoyote ambayo inaweza kujitokeza, nitaweza kulinda nayo.
Nashukuru sana.
Afu haya mambo yangu ulikuwa ulizoe tu ndio iko hivyo. Ila yani nitahakikisha na kupambania mwanzo mwisho, maana ninachokuamini na yote fanya utakuwa hicho hicho.
Asante sana kakaangu, nashukuru. Alafu kitu chengine naomba unisaidie. Nilikuwa nahitaji msingi kidogo, at least niuze miogo hata na maandazi.
Jambo zuri sana. Yaani umefanya kitu kikubwa na umeongea kitu kikubwa. Huo msingi kama bei gani hivi?
Nahisi kama 15,000 itatosha.
Hiyo ni hela ndogo sana, utapambana nayo na kisha siku mbili hizi tatu itawezekana. Alafu hichi mimi ndio chumba changu hichi hapa. Na hii nyumba ya vyumba vingi, kuna chumba kingine sijataka kupangisha. Kuna chumba kingine cha mwisho ambacho ndio utakaa wewe. Sawa? Usikie kama huko nyumbani. Sasa acha nikupelekee mabegi.
Haina shida. Ah. Fanya. Naona kama kawaida.
Una chupa limeamka na chai au sio?
Yes, unajua asubuhi ndugu yangu kidogo unapata pata kidogo, unazimua zumua zumua kidogo.
Hivi sasa. Ya madudu utaacha lini?
Ah, hiyo mpaka viwanda vifungwe.
Sawa, lakini sasa mimi sikuelewi. Unajua unakuja nyumbani asubuhi asubuhi chupa limeamka na chai?
Amna, nimefanya fanya usafi nyumbani, nimezunguka uwani kote. Nimemaliza, nikaona acha nibusti kule deki zangu, nibusti kidogo. Nikabusti kidogo, nimekuja kwako. Mimi bwana nina shida, hii simu yangu naiuza. Umeona hii simu mimi naiuza. Umeona bwana?
Unauza?
Simu naiuza.
Kwa hiyo hii simu wewe umekopoa kwenye vilabu vyako unapokuaga unakunywa mipombe yako huko unaletea mimi hapa.
Ah, mimi nina matatizo ndugu yangu. Mimi nina matatizo. Hiyo simu sio kwamba labda mimi ni hiyo simu ni ya kwangu na miaka hii miwili hiyo simu. Hata juzi pale iliponipita, nilikuwa nayo hiyo mimi.
Haya, nikupe shilingi ngapi simu?
Ni 20,000.
20,000?
Ndio, ni 20,000.
Sasa 20,000 sasa si bei ya dukani hiyo?
Mimi basi natoa 5,000. Ni 15,000.
Sikia wewe kula 4,000 bwana, usinichanganye.
Ndugu yangu unatumia kama vile sasa imekuwa kwa sababu una shida ndio nataka sikia toa 15,000. Hiyo simu mpya ujue. Nisaidie ndugu yangu, mimi nina shida.
Basi haina shida, mimi nakupa 15,000. 15,000 hii hapa.
Basi umenifaa sana, yani umenifaa sana, umenifaa pakubwa. Wewe ni rafiki wa kweli.
Haina shida. Sasa mimi natumia simu siku mbili tatu inanisumbua, tutaelewana.
Guarantee leo. Yaani leo guarantee imeisha, yaani leo. Sawa?
Haya bwana msasa.
Poa ndugu yangu.
Haina noma.
Ah, niambie dadake.
Poa, karibu.
Ah, fresh mzima. Mambo vipi? Kwenye ule mpango ambao tuliongea jana wa kuhusu mambo ya mtaji mtaji nini, nimeenda huko kidogo nimejitafuta tafuta angalau nimepata hii hapa hii. Najua japo itakuwa ni ndogo lakini hivyo hivyo itasongesha tu maisha kidogo.
Asante sana.
Nimejitolea kukusaidia kama dada yangu, na pia nakuomba yani uwe huru kama nilivyokuambia, hakuna mtu yoyote hapa atakuja kukusumbua. Ukae kwa amani, hapa ni nyumbani, sawa?
Nashukuru sana.
Basi sawa, mimi niko ndani hapo kidogo.
Sawa.
Nipo ndani hapo kidogo na pumzika maana da.
Asante Mungu.
Umetoka wapi?
Hiyo ndo salamu.
Napiga simu yako haipatikani. Natuma meseji haujibu. Umetoka wapi?
Bwana, mimi sitaki maneno, maana ushaanza tayari. Mimi sitaki maneno yako kabisa.
Hivi mwanamke wa mtu unaishi na mtu mundani au unaishi peke yako?
Tatizo lake unaongea sana.
Mboga nyumbani. Watoto wadogo kwa yaani mimi haitukuweza.
Samani brother, samani.
Bila samani.
Bila shaka wewe ndo Msasa.
Ya, mimi ndo Msasa, mlevi mwenye huruma, mlevi ninaojielewa.
Ah, mimi naitwa Mudi. Kuna mwanamke mjamzito unaishi naye.
Yupo nyumbani, atoto ugali kidogo.
Sasa mimi hapa ndo nilikuwa mwanaume wa yule mwanamke.
Oh, kumbe wewe ndo mwanaume ambaye hauna akili, hujitambui na kujielewa, si ndio?
Nisikilize bro. Kama unataka mambo yako yanyooke, kama unataka mambo yako yawe yamenyooka, yawe sawa, achana na yule mwanamke.
Kuna deki zangu. Mimi sio mwanaume mpumbavu kama wewe. Mimi ni mwanaume ninayejitambua. Afu nyewe mlikuwa mnataka mambo kina Fatuma yeye.